Kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli mbiu ya Young Africans. Haikutoka tu mitandaoni. Ile ni kauli mbiu ya Young Africans kuelekea mchezo wa kimataifa. Na ningependa niirudie tena. Iwe jua iwe mvua. Hapo mwisho hapo kila mtu anaongezea la kwake hapo. Lakini iwe jua iwe mvua. Mimi naongezea moja hapo. Iwe jua iwe mvua, tutawapiga kama ngoma. Sio, unaweza kurudia hiyo? Eh? Kwa hiyo Bwana Zuberi, kauli mbiu ya iwe jua iwe mvua ni kauli ya taasisi ya Young Africans. Na ni kauli ambayo sasa hivi ni kauli ya taifa lote. Young Africans tukitoa slogan ni slogan ya taifa lote. Hatutarajii kusikia kuna kauli mbiu nyingine itakuja hapo. Hiyo ni kauli ya taifa na tunakwenda nayo, iwe jua iwe mvua. Swala la pili la Bwana Cosmos ameuliza kuhusu rekodi za Al Hilal. Sisi Young Africans tumejiandaje? Sasa hili swali ningependa kwanza aanze kulijibu CEO, alafu na mimi nitakuja kujazia nyama. Welcome.
It's an interesting question you ask. But the first comment I'll make is that while history is important, the present is more important. Young Africans, the brand is growing, the quality of our football is improving. We are going places. So we respect the opponent, but we intend to win, nothing else.
Kwa sio namna hii mpaka raha. Yaani kwa kifupi tu. Piga pointi kamaliza. CEO amesema hivi, historia ni muhimu. Lakini wakati tuliokuwa nao sasa hivi ni muhimu zaidi. Na ndio maana nikawaomba ndugu zangu waandishi wa habari, tunapoandika mahistoria ya Al Hilal tuandike tukiwa na hizo facts. Mtu anasema Al Hilal imecheza fainali za kombe la Afrika. Mwaka Al Hilal inacheza fainali za kombe la Afrika, wallahi nyinyi wote hapa mlikuwa mjazaliwa. Kwa kuangalia vijana wenzangu hapa, Al Hilal ikicheza fainali miaka ya 80, nyinyi wote mlikuwa mjazaliwa hapa. Mmecheza fainali mbili kama mlikuwa hamjui. Moja miaka ya 80, moja mwanzoni mwa miaka ya 90. 92, yes. Leo tunazungumzia 2022 mpaka 92, miaka mingapi imepita? Miaka 30. Yaani wewe unakuja kuitishia Young Africans na rekodi ya miaka 30 iliyopita. Kweli? Tuzungumze wakati ambao tuko nao, quality ya players ambao tuko nao sisi Young Africans, rekodi ambao tuko nao Young Africans. Tuzungumze wao wanachofanya kwenye ligi yao na sisi tunachofanya. Al Hilal, nimerudia kuwaambia kila muda, Al Hilal wapo kwenye stage ambayo Young Africans tuliipita miaka 4 iliyopita. Wao sasa hivi wanatengeneza timu na nyinyi wote ni mashahidi. Mechi zao ambazo wanacheza, kwa mfano mechi zilizopita za hatua ya awali kuja hii hatua ya kwanza dhidi ya St George ya Ethiopia, wote mliona walivyo struggle. Pigwa 2-1 kule, wakapata goli lao moja la penalti nyumbani, waka qualify. Sasa hivi ndio vitu ambavyo tukiwa tunakwenda kuandika stori zetu tuweke na hizo facts, ili mshabiki na mwanachama Young Africans akiwa anasoma story yako, anafuatilia ripoti yako, aone into details kwamba hawa watu wana rekodi hii, tuseme hii na Young Africans wakoje. Mnazungumza kuhusu wachezaji wao na mtu ananiambia wana mchezaji sio kutoka Ivory Coast tishio. Hivi MVP wa Ivory Coast ni nani? MVP wa ligi ya Ivory Coast ni Aziz Ki. Yupo Young Africans. Sasa unanitishiaje mimi mchezaji ambaye ametoka ligi ambayo sisi tumemchukua MVP wa hiyo ligi? Kwa hiyo ukizungumza quality ya wachezaji, Young Africans tuko mbali. Na leo nimeona mjadala unaendelea, wanasema timu kubwa zinaanziaga wapi? Ugenini, timu ndogo zinaanzia nyumbani. Wallahi nilisikitika sana. Alafu watu wanaongea na waamini. Kasema watu hata hawajui kanuni zinazotumika kupanga timu zianzie wapi. Haihusishi kuwa timu kubwa. Zile ni points ambazo zimekusanywa kwa miaka 5 timu kushiriki kwenye yale mashindano. Sisi tunafahamu Young Africans tulikuwa tunapata shida kufikia hapa ambapo tuko sasa hivi. Kwa hii miaka 4 iliyopita tulikuwa tuna matokeo mazuri kwenye Champions League. Kwa hiyo namba zetu, pointi zetu zika drop. That's why tumeanzia Nyumbani. Kwa hiyo kuanzia nyumbani na ugenini kwa mtu mwenye uelewa wa football hakumaanishi kwamba hiyo timu ni kubwa kuliko hii. Mimi nitawapa mfano kwenye Confederation, kombe la shirikisho ambalo Azam FC anaanzia away, si ndio? Kama Namungo ana pointi 2 kwenye Confederation, Azam FC ana pointi. Kwa nini Azam FC anaanzia away anakuja kumalizia nyumbani? Kwa sababu kule timu nyingi kwenye poti yake ni ngeni. Kwa hiyo mwenye pointi moja amekuwa mkubwa. Sio kama unanielewa. Lakini kama Namungo ingeanzia Confederation kwa mujibu wa kigezo cha point, Namungo ingekuwa kubwa kuliko Azam. Kwa hiyo wale unapozungumza kuhusu mkubwa wa kuanzia nyumbani na ugenini, lazima uwe na capacity ya kujua kwanza kwa nini CAF huwa wanapanga timu ikaanzia ugenini na nyumbani. Kwa hiyo kuhusu rekodi nafikiri sio ameleka sawa, na sisi tunaomba tuzungumze wakati ulionao jinsi gani Young Africans tunajiandaa kwenye mchezo huu. Swala tatu ilikuwa ni mara nyingi Yanga inapata matokeo kipindi cha pili. Ameuliza Hamza Fumo. Hamza Fumo, ni kwambie kitu kimoja shehe wangu. Ukisema mara nyingi, ningependa ungekuja na takwimu mara nyingi mara ngapi? Yaani mara nyingi mara ngapi ambazo wewe uko nazo kwenye takwimu zako Young Africans imeshinda magoli kipindi cha pili. Nafikiri nazungumzia mechi ya Zala. Nafikiri alikuwa amejikita kwenye mechi ya Zala ambayo Young Africans ilishinda magoli yake kipindi cha pili. Lakini ziko mechi home and away. Mechi sisi kwa mfano mechi unazotaka kuzitaja wewe, sisi miaka 4 mfululizo, fuatilia takwimu kwenye ligi ambayo tunacheza kwenye ligi. Unajua ukisema takwimu lazima uende kwenye ligi. Yaani takwimu namba huwa hazidanganya, namba hazina maelezo mengi, unazitaja zinawekwa mezani. Ukisema takwimu, Young Africans mpaka sasa hivi tumecheza michezo kwenye ligi, unaifahamu. Uende labda la season ukaangalie, alafu uje utuambie bwana, kwenye michezo 30 Young Africans imecheza michezo 16 au michezo 20, mmepata matokeo kipindi cha pili. Lakini kubwa nikwambie, hapa kwenye group stage sisi tunachokiangalia ni kufuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Ndio Champions League, ndio target hiyo. Hii ni knockout. Tunaangalia tunashinda vipi kwenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hata kama tutafunga goli dakika 90 sisi Young Africans tutalishangilia sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo hii tunafunga magoli kipindi cha ngapi? Cha pili. Next time ningependa unijie na takwimu za kutosha. Alafu kuhusu Champions League ni hatua ya knockout, hatua ya mtoano, sisi kwetu na kwao. Kwa hiyo sisi Young Africans tutachokitafuta ni ushindi kuhakikisha tumesonga mbele.